Wanafanya mazoezi, lakini walivyokuja, unajua uwanja ukiwa kidogo ngwanju ngwanju, alafu mkiwa mnapambana sana mnakuwa ngumu kuingia. Lakini ili kapeti umeiona KMC Stadium iko vizuri. Elia Mpanzu anafanya anavyotaka, yani ule mpira kama anaushika mkononi anakwenda. Lakini ukimwangalia Charles AHOUA alipiga faulo moja ile kama yule mchezaji wa Arsenal ule kauzungusha.
Kwamba AHOUA ni sawa sawa na Declan Rice.
Si umeiona mwenyewe ndugu yangu, kaizungusha imeenda kwenye kwapa, kipa kabaki kasimama tu, ama anaambiwa ndo goli hilo, anashangaa da.
Haina utofauti sana na ya Rice hii.
Kwa sababu ukimtaja Charles AHOUA basi ndio tunakwenda kwenye mfungaji bora, maana kila siku anayo. Sasa kama hii kachukua tatu, yeye kaondoka na mpira, na mechi ya KMC akiondoka na tena na mpira.
MZARAMO umemtaja Jean Charles AHOUA. Kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na Stephane Aziz Ki na Jean Charles AHOUA. Ni wazi kusema msimu huu Jean Charles AHOUA ni bora kuliko Stephane Aziz Ki.
Bwana mbingu na ardhi, Stephane Aziz Ki sasa hivi amekuwa mnene kama MZARAMO.
Stephane Aziz Ki
Amekuwa mnene kama MZARAMO, uwanjani mzito, yale mashuti yake kupiga hawezi, assist sasa hivi guu lake zito. Kwa hiyo shughuli ishaisha, kaingia kwenye mapenzi, basi mwache aburudike na mapenzi yake, mwili unakuja. Weka mpime kilo zake, alafu muangalie alivyokuwa zamani anakimbia. Sasa hivi akabi, akipokonywa mpira anakaa, yeye anataka mpira, anakuwa mzuri akiwa na mpira, akiwa hana na mpira basi hana lolote.
Ni wazi nimekuuliza kutumia kauli kwamba AHOUA ni bora kuliko Aziz Ki msimu huu.
Sana usimfananishe na huyo mbingu na ardhi. Yaani bora wangekuwa wanawiana kidogo, lakini mbingu na ardhi. Ukitaka kuamini hicho, kama kuna mshabiki anabisha, basi akamwangalie AHOUA vitu alivyovifanya, assist zake, lakini ufungaji wake wa magoli, umeona? Alafu anachukua mara ngapi man of the match, alafu akamwangalia Aziz Ki, utaona mbingu na ardhi. AHOUA hawezi kufananishwa na mchezaji yoyote pale. Sio Elia Mpanzu tu, kwa sababu Elia Mpanzu sawa na wale wote kina Pacome nani nani wawe zaidi ya 25. Sasa lakini AHOUA wawe kama 11 tu basi.
Bwana Che Malone Fondoh na mwendelezo wa kuonekana fitness yake bado haijakaa poa sana.
Haya poa. Bigi yuko pale.
Hii hapa haiwaumizi kwa sababu anaendelea kuonesha tabia za kutokuwa fitness, yani kuna makosa anayafanya kwenye safu ya ulinzi. Hii kwa mashabiki mnaionaje?
Kwa mchezaji akiumia, mtu kama unakuwa unajua mpira, basi hayo ni mambo ya kawaida. Wala huwezi kusema hayo. Katoka sehemu mbaya ya majeraha, sasa anaingia kurecover, ndio unaona hata nafasi yake inakuwa finyu, lakini yupo Karaboue Chamou anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo wakati Karaboue anaendelea na yeye anakuja kurecover kupambana na yule. Tumemwangalia Agustino Okejepha, alikuwa mara nyingi hapo hachezi, lakini leo kacheza kaonyesha mpira mzuri sana. Umeona? Kwa hiyo hiko ni kitu cha kawaida. Lakini mwangalia Joshua Mutale Budo. Budo amefanya mambo makubwa sana. Budo amefanya mambo makubwa sana ndani ya siku hizi mechi 3-4. Yaani anakuja kuibuka na anatufanyia makubwa mwishoni wakati tunaenda kula vipolo. Na vipolo vya tajiri havichachi kwa sababu maoveni yamejaa. Muda wote unapasha tu unakwenda. Kwa hiyo tunashukuru hiyo. Mau Kigamboni mzee wa bandari huyo. Mau Kigamboni mzee wa bandari.
Hii haikutoshi, hii haikutoshi.
Huyo ndo Mau Kigamboni, mshabiki nguli wa Simba, mzee wa bandari.
Hii haikutoshi. Wewe hii wewe una baba.
Mau Kigamboni.
Hebu iongelee Simba kwanza.
Mau Kigamboni mzee wa bandari.
Iongelee Simba. Haya. Iongelee Simba baba.
Nadhani mashabiki kila siku wakimsikia Mau Kigamboni mzee wa bandari, leo wamemuona.
Huyo ndio.
Huyo ndo Mau Kigamboni mzee wa bandari. Ana baya na Simba yake huyo. Sasa unasemaje bwana?
MZARAMO amesema tarehe 15 hawaleti timu. Kushinda kwa Simba mfululizo hivi, mbio za ubingwa ligi kuu zimekuwa ngumu kiasi gani?
Kama we kuweza utaleta kama hivi Mpanzu anavyofanya balaa, Charles AHOUA anavyofanya balaa, Kibu Dennis anavyofanya balaa, leo na Lateba Mbida anavyofanya balaa, Joshua Mutale kaamka kwa nguvu, anakokonoa pale katikati. Ukitaka ya mvaba mvabue anakwenda, ukitaka piga niondoke sambusa anaingia kwenye 18 kwa beki gani? Sasa hivi tuseme ukweli tu, wallahi wa billahi, Baka kashuka kiwango. Sio Baka yule tuliyomzoea, kashuka kiwango. Anacheza nani? Ile ukuta wao ukiangalia fullback ya kulia kule do nyambu nyambu umenyambuka. Unafikiria wanamweka nani? Yokwasi miguu yake tena imekuwa haifai kwa ndano.
Yanga hapo wake
Kushoto kule Shadrack Boka hamna kitu, utamchezesha mtoto mdogo.
Na wamesema sasa hivi wanaweza wakahamia Zenji kama mambo ya utitisi yanaendelea hapa, kama mnaonekana mnapendelewa.
Kwa hiyo balaa liko zito. Sio utitisi, utitisi wanafanya hao. Nyewe waandishi kwa nini hamuambii ukweli? Mnawapotezea.
Mimi nimemuona msemaji wa Singida siku zile anasema oh, kocha alikuja kidogo na taaluma kuwapima Yanga kwa kocha kaweka kikosi cha tatu. Unacheza na Yanga timu inayoongoza ligi na wewe unagombania nafasi ya tatu. Unaweka hiyo unasema nani ni mtego huo. Kwa hiyo unaangalia unaona hivi vitu gani. Na ukitaka kujua hivyo kama huo utitisi upo kwao, katika vilabu vyao vyote walivyovidhamini, hamna hata klabu moja aloleta upinzani akatoa draw. Sasa unajiuliza, akapata japo pointi moja tu kwa Yanga. Unajiuliza kwa sababu gani? Je, vile vilabu ni dhaifu kuliko timu zingine? Unaona JKT kaambulia pointi moja na mpira kapiga, alikuwa amfunge. Sasa wale wengine kina Singida, kina nani, Tabora kaambulia, hao wengine unawaona hamna kitu. Ina maana ukija hapo ndio unagundua wale wadhamini wote mikataba yao pointi 3 lazima, lakini wengine home and away magoli 12.
Mzaramo, ukiwa kama mshabiki wa soka kwenye hili kuhusiana na tarehe 15, lipi la kuiambia bodi ya ligi pamoja na TFF?
Bodi ya ligi haina baya. Mpira unakuwa kila siku. Watanzania wanapenda mpira kila siku. Kila siku sio maisha yetu tunataka kuona ligi inachezwa tu. Watu waangalie mpira. Leo Azam TV anawekeza kwa sababu anaona watu wanaangalia mpira, wanalipa vingamuzi hivi na hivi. Sasa bodi ya ligi unaiambiaje? Wewe ukamseme Almas Kasongo mabaya, ukamseme Wilfred Kidao, ukamseme Karia mbaya, ana mafanikio chungu mzima mpaka wanaogopa. Rais wao si alitoka hadharani na kumsifia. Ukiwa unakosa kitu unachokitaka. Unajua sasa hivi walipofikia, kwa sababu wakiweka nyayo tumeweka mguu. Akibandua nyayo yake tuko sisi. Aidha tunamzidi moja au nini. Ndio maana unaona hatuchezi kwa sababu anajua ile ya mwisho tukicheza tu tukimfunga Simba bingwa. Nao ndio hicho sasa anakimbia. Kwa hiyo kwenye haya wanayoyasema sisi hatuwezi kulalamika. Haya yanakuwa kama maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba haitaki chai. Chai kuipata ndo mtihani. Sukari anapata wapi? Kijiko, makuti, kibiriti, anaenda kula mahindi porini.
Lakini wenyewe
Kwa hiyo ndo hayo wanajinasibu tu, lakini wanalitaka ili kombe. Kwa hiyo wanaona lina ugumu wake. Msimu wa mwaka jana, mwaka juzi na nini hadi saa hizi unamuona yuko juu pointi 8, pointi 7.
wanaona kama bodi ya
Haya hayakuwepo. Lakini hii kwa kuwa Simba ya ubaya ubwela, unavyotaka ndo tunavyokwenda, basi wananungunika tu.
wanaona kama wanaonewa sana na bodi ya ligi.
Tupo kwenye picha.